Linatupima. Hata tukiona Yesu alipobatizwa, tunaona mbingu zikafunguka, ikasikika sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo tunaona kwamba kupitia hilo neno alipimwa na hilo neno kwa shetani kumtega, kumjaribu, kumwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jiachie kutoka juu mpaka chini. Maana aliagiza, alisema kwamba atakuagizia malaika wake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba neno la Mungu lina tabia ya kutupima, na ili tuweze kuangalia kifungu ambacho kitatusaidia vizuri, ili tuweze kuelewa vizuri namna ambavyo kwamba neno la Mungu linatupima, twende kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 13, na Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kuelewa, atufundishe Roho wa Mungu. Mtu wa Mungu barikiwe sana. Hebu tusome kwa pamoja Mathayo sura ya 13 mstari wa 20. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Unaona? Kwa hiyo unaona hapa kwamba kinachopelekea na ni kutokana na lile neno. Ikitokea udhia au shida kutokana na lile neno, maanake hilo neno kuna kitu ambacho huwa linakifanya, kuna namna huwa linakupima. Bwana Yesu asifiwe sana. Linakupima hilo neno. Kwa hiyo kama hauna mizizi lazima utaanguka. Kama hauna mizizi lazima utaanguka. Ndio maana unaweza ukaona kwamba umetoka kuhubiriwa juu ya ulevi halafu unarudi kufanya ulevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki kitu nimekuwa nikiki-experience mara nyingi sana nikifundisha somo lolote lile. Kwa mfano, nikifundisha somo la uzinzi, spirit ya uzinzi huwa inaniandama sana, inanifuatilia mno, inanifuatilia mno. Nikifundisha somo la ulevi, spirit ya ulevi na mazingira yale ambayo yananishawishi, yani pombe za bure zinatokea nini, vishawishi nini, onja sijui na nini, yani kila kitu ambacho nikikifundisha kuna namna mazingira yanatokea ambayo yanakuja kunipima kupitia hilo neno ambalo nimelifundisha. Si ajabu unaweza ukaona kwamba kuna walimu wazuri sana wa neno la Mungu, lakini hao hao ni mfano wa Mafarisayo, wanafundisha lakini hawatendi. Ni kwa sababu hawana mizizi pia. Usipokuwa na mizizi, neno la Mungu lazima litakupima na utaanguka tu. Na hapa anasema wanaoanguka ni kwa sababu hawana mizizi. Kwa sababu hawana mizizi. Kwa hiyo likitokea changamoto, ikitokea udhia au shida au kikwazo au mtego kutokana na hilo neno, kwa kukosa kwao mizizi.